Beautiful people, it's a guy MSHAIRI Creatives in the building, kama kawa kama dawa. And you know what guys, I want to take this opportunity to thank each and every subscriber. If you're new into this YouTube channel, make sure you hit that subscription button. Make sure you washa the bell. Make sure you turn on the notification bell so that you don't miss any updates on this YouTube channel. We are heading to Thika Town, and for today's video, we are going to be sampling each and every street food in Thika town.
Kwanza tumia back.
So wadau, our first stoppage ni kwa fruits kwanza. Wacha tuanze kufungua.
Matunda matunda ni kitu ya maana.
Tuanzie tu kwa matunda kwanza, fruits. Matunda ni kitu ya maana. Tumefika zabe ya fruits. Tuko na pineapples, melon. Kwa kawaida bana, this is Thika. We must have a lot of pineapples. Na melons ones and twos. So tunataka the cheapest pineapple ni
10 bob.
tunataka 10 10 kila mtu. Kila mtu, kila mtu. I want to know the nutrition value of pineapple. Muuzaji, mimi nikiweza uliza a simple question, unatuzia pineapple.
The nutritional value.
Pineapple, nutrition value ya pineapple. Lazima kuna tu ile kitu yenye pineapple ukikula inasaidia, lakini nasikia ni mzuri sana kwa madem.
Kwa wasichana.
Ni madem ama ni maboy? Hujanidungia yangu madem. Kwa madem inawasaidia aje?
Inafanya kitu inaitwa usafi.
Sija kurekoda, haikurekod, nataka tu useme wasikie.
Nasikianga ati inasaidia dem kukaa akiwa at least akiwa fresh.
Oh, inasaidia dem kukaa akiwa freshness. So all the ladies bana, make sure you stay fresh with pineapples.
Hii inasaidia kuma.
Ngoja. So guys, we have found our first street pizza. Ikiwa piece moja, ikiwa yote mzima ni how much?
Inafaa ikuwe na jina yake. Unajua utaogopa hapa ushatoa moja.
Usiposema urudishe uanze tena.
Unajua kuna mwenye tumekosa kula pale machungwa. Juu tumeuliza hii swali simple. You are selling oranges.
Nutritional value.
What is the nutritional value of
Nutritional value of the orange.
Of this orange.
orange?
Akatulizaje? Value, akacheka,
Value
Akavaa
akataka.
akasema 10 bob.
earphone akaanza kusalimia watu.
Na sisi tukafanyaje?
Akasema 10 bob.
Tukacheka.
Hapana, tukasema taki hiyo value, nataka nutritional value.
Nutritional value
Na tume
Value ya kiafya. Na kama ni mtu, okay, kama ni mtu
ya kiafya.
Asante.
thank
Kitu cha kwanza sasa, hii inaongeza nguvu.
Ehe.
Nguvu ya nini?
Nguvu, energy.
Si kama mkate hii yenyewe kwa
So it's
So hii ni
juu.
carbohydrate.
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 Carbohydrate, energy giving.
Kwa juu unaona hii ni mix. Kuna nyama,
Oh.
Ah.
Kuna nyama.
Kuna nyama hapa.
kuna hoho,
Kuna
Hoho.
kuna cheese.
Kuna cheese, tomato.
Hizo ni ingredients. Kuna tomato.
huyu jamaa ametaja hoho.
Kuna hoho.
Huyu jamaa ni mjanja sana. Hiyo hoho ni ya spices. Hiyo ime spice up.
Hiyo.
Pizza inatengeneza hoho ya jamani.
So hii ni pizza hoho, street pizza hoho nyama.
Hoho.
Hoho nyanya.
Nyama cheese.
Oh, so hii ni meat pizza. Juu kuna kuwa na vegetable pizza. Ama kunanga kitu kama hiyo. So hii ni meat pizza. Haya, toa tu hiyo moja tuonje.
Toa moja tuone.
Really looks nice. Let us, wacha tufanye kitu inaitwa kuonja. Wacha nichukue hii kubwa.
Aje nichukue kubwa pia.
Bana, kumbe nimejipiga hesabu ya minus kwa maisha.
Tukaisaidia.
Chukua. Hii ni nini bro?
Let's have a test.
Hii bro tusidanganyane. Ndio maana inaitwa street pizza.
Hii. Hi.
Hii nataka nikusupport busy.
Hii
Acha tuue hii.
Hii ina test moshi.
hapana.
Ama hii test vizuri yake ya fuck mother.
Lakini sasa tutumie.
Ashika zigi wewe nika utamalizia. That was inaitwa street pizza.
Na hii hapa usiite pizza bana.
It's really streeting. It's really streeting.
Usiite
Mburundi, asante sana, tumeonja yako. Tumeona.
Can't make a mistake.
Bro, let's talk about the pizza that you have just tasted pale nyuma.
No, it's not a pizza, it's a pizza.
It's a pizza.
It's a pizza.
Pizza or something.
It's a pizza something.
Come, let's talk about the pizza that you have just
That
It's a pizza,
tasted hapo nyuma.
pizza man.
not a pizza.
Pizza. Ai, yeah.
How was the taste?
Bana ule mzee afunge tu kazi. Anauza nini hizo?
Hiyo ni mafi.
Huyo jamaa achukue kahawa moto, achukue kahawa moto, alafu na njugu, auze njugu.
Azi, Odero kuja.
Hiyo ni nini?
Huyo bana sio kitoto.
Naitangwa aje mayai boil, smoky sausage, street chapati and all that.
Sikia ujamaa, sikia ujamaa. Sikia ujamaa.
We have just tasted the pizza out at the back there, and it was not really giving.
Na hiyo mayai utakata mara nne.
So guys, we are starting with mayai.
So our next street food is smoky.
Ndio sasa unakanga tu. Sasa shida uko na manzi na una pesa.
So yo, Wagwan good people, we are in the streets of Thika Town and we are about to taste amazing meat mixture of Irish potato, waru, Irish potato, and meat itself. Eh? I just want to flip up the camera and show you how good looking it is. Yo, guys, we have really had an amazing time in the streets of Thika Town. Eh? Tumekuwa tukitest every street food, eh? And I just want my guys here to give honest opinion, starting from the street pizza, the fruits, kitu yote yenye tumepitia. What do you have to say, Mr. Guy?
Kwanza kabisa.
In 30 seconds.
Okay, we started on a high note. The fruits were amazing.
Really amazing.
The fruits were amazing. Walking again tukafika place fulani mse wa pizza, hiyo pizza ilikuwa mafi.
Hiyo naye hapana.
Hiyo ilikuwa shonde.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Na ni Mburundi, we enda home. We hata sijui unafanya nini huku.
It's called mixed grill. It is a very new thing that I'm not used to it, but it's a very tasty. It's a mixture of, let's say, manyama za roho na mashingo, alafu changanye na waru, na nimefurahia sana.
Ziko sawa sana. Na umefurahia sana. Kuna street pizza mazee, it was really hectic.
Expensive bwana. Ai bwana. Ile I think ile ndio inaharibia wasee hadi test ya pizza.
Don't you ever try a street pizza. Just kama ufiki bei ya kwenda Pizza Inn, just leave that shit alone.
Bana, you guys mnaweza tag hapo watu wanapikanga hizo sijui Pizza Inn whatever, like mnaweza watag. Kuna this guy mwenye anaharibia jina huku nje anasema anapika street pizza.
Man, anauza it's juu mimi I was testing the pizza for the first time and wow, kama hivyo ndo pizza ina testing, then I don't really want pizza anymore.
Bro, bana hizo shit zinaonja kuni literally. Like sijui I don't think hadi mimi like sijui kama hizo taste buds zangu za pizza zinaweza rudi man. Ule msee ameziharibu literally.
I need to go to Pizza Inn and test it up. Vibaya sana.
Literally.
So, Wagwan beautiful people, thank you so much for tuning in into this YouTube channel. And if you're new here, make sure you, before you, as this video ends, make sure you hit that subscription button so that you don't miss out when I'll be doing the next tour in Thika Town or any other place. And if you have any other place that you think I should come and sample the street foods, make sure you Come at the comment section na unichapie. In the meantime, I love you so much.
Lakini jamaa alifikiriaje kufanya ati sasa hii inafaa iko katumbo ama nini?
Thank you so much for showing up and subscribing to this YouTube channel. Share more, share more, and from this side it's adios.
Kwanza kwa mimi. Muchachos.
Yes, make sure you subscribe and share.
Peace.